Tukaishia kwenye hatua ya makundi, lakini kwetu consistently tulikuwa tumeshaanza kuingia kwenye makundi mara mbili mfululizo. Malengo ya Young Africans yatabaki kuwa kwenye makundi. Hayo hayo malengo yatabaki kuwa kwenye makundi. Nataka tuingie tena kwenye makundi msimu unaofuata, na kwa culture yetu sisi watu wa Yanga, tukishaingia kwenye makundi kitakachofuata ni historia. Kwa hiyo bottom line, next season utakuwa msimu wetu wa tatu kuingia kwenye makundi, lakini nataka niwahakikishie tukifika kwenye makundi tutabadilisha upepo, lakini malengo ni hatua ya makundi, na msisahau itakuwa ni mara yetu ya tatu. Huu ndo msimu wetu wa pili tumeingia kwenye makundi. Msimu ujao tuta target makundi hayo hayo, na kwenye makundi pale tukishaingia tu tutakutana tena kwa ajili ya kutengeneza achievement au target nyingine. Lakini katika kuliendeleza kujibu swali lako, sisi kama Young Africans tumejipanga vizuri sana kwa mwakani. Tutafanya usajili ambao utakuwa ni wa kimalengo na wa kimkakati kwa ajili ya kufikia hayo malengo ya makundi. Na kwa sababu wachezaji watakaokuja watakuwa na quality ya juu, na wao hawataishia kwenye makundi, tutawatengenezea standard nyingine baada ya kuingia kwenye makundi. Asante sana.
Safi. Niwashukuru sana ndugu zangu wanahabari, lakini pia ni shukuru sana mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutoka SportPesa, Rais wa Yanga Engineer Hersi Said na viongozi wote ambao mmehusika kwenye tukio la leo. Shukrani sana. Nafikiri huu ni wakati ambao tunaweza tukapata kumbukumbu, tupate picha ya pamoja ya meza kuu, alafu baadaye tupate picha moja ya stafu wa Yanga na SportPesa wakiungana meza kuu. Karibu. Na saidia kutoa stori hizo stop. Niombe wale stafu wa SportPesa na staff pia wa Yanga msogee kidogo, baada ya picha na nyie tupate kumbukumbu yote kwa pamoja. Am, tupate picha sasa, tupate kumbukumbu na namna hiyo. Asante. Naomba nikaribishe viongozi kutoka SportPesa na viongozi kutoka Yanga tuungane kwa pamoja ili tupate picha moja ya kumbukumbu. Asante sana semaji yuko chap chap. Karibuni. Tupate picha pamoja hapo. Wengine wanaweza wakashuka chini ndugu zangu. Okay. Viongozi wakae juu, alafu staff tuwe kwa chini hapo. Naam, tupate hapo. Zana shuka chini ndugu yangu. Namna gani? Tabasamu. Please. Safi. Nawashukuru sana jamani kwa dakika hizi za ushindi.
Hili tumelitolea jasho, damu na jasho. Hili damu na jasho. Hili bwana, kuna jitu limeumia sana. Hili jitu bwana limeumia kwa ajili ya hii kitu. Na nakumbuka maneno yako kwamba kikombe hiki tungelipata vinginevyo isingekuwa tamu sana kama. Asante. Bwana, asanteni, Mungu awabariki.